Mara nyingi tunapoongea kuhusu vita vya kikabila hufikiria vinavyoathiri watu wazima, wanavyopoteza mali, kazi zao, jamaa zao na kadhalika. Lakini sijui kama umewahi kumwazia huyo mtoto mdogo, mtoto ambaye haelewi kabisa kiini cha vita hivyo, mtoto aliyezoea kucheza uwanjani na marafiki jirani wa makabila tofauti. Kisha usiku mmoja anashuhudia baba ya rafiki yake wa dhati akija kuichoma nyumba yao na kisha akamuua baba yao. Ninasoma novela Mshale wa Matumaini ambapo ninakutana na mhusika Zingo, mtoto mdogo ambaye amezaliwa katika familia inayomchanganya, haelewi yeye ni wa kabila gani. Babake ni Mlanga, mama yake ni Mreba, makabila mawili ambayo hayasikizani. Kuna zuka zogo au vita vya kikabila. Walanga wanawavamia Wareba na inabidi mamake Zingo atoroke pamoja na Zingo hadi mji jirani wa Gera. Sasa kule Zingo anaishi maisha ya huzuni kwa sababu baadaye ilijulikana kuwa babake Zingo ndiye aliongoza vita vya kikabila. Anahusishwa na babake na kwa hivyo anaonekana kama muuaji. Anakutana na rafiki yake ambaye alishuhudia mzazi wake akiuawa na babake Zingo. Maisha yanakuwa magumu sana kwa yule mtoto. Na wakati fulani katika mazishi ya mzee aliyewaongoza kutorokea nchi ya Gera, Zingo anaomba nafasi ya kutoa hotuba na nitasoma aliyoyasema. Ninataka niseme kitu. Mimi nilikuwa mtoto, sikujua asili ya vita vya Doneka. Niliona watu wakipigana tu. Tulitoroka nyumbani. Nilifuata makundi ya watu nikafika hapa Gera. Ningeomba nyinyi watu wazima mnapogombana na hata kupigana, msitujumuishe sisi watoto tusiojua mnagombania nini. Sasa hivi sisi tunahangaika. Hatuwezi kusoma vizuri. Vita vinaathiri watu wazima, lakini vinaharibu kabisa msingi wa vijana wadogo. Hapa nilipo sijui nilimkosea nani, Mlanga au Mreba. Mpaka leo sina nia ya kutomheshimu yoyote kwa ajili ya kabila lake. Sisi watoto tungependa kurudi Doneka. Ninawatamani sana marafiki zangu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Pata nakala yako Mshale wa Matumaini. Ni novela iliyopendekezwa kwa wanafunzi wa gredi ya 7 katika mtaala huu wa CBC.